Oh Yesu nakhuyanza, oh Yesu nakhuyanza. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Apostle Reuben na kisha naenda kukuhubiria kitabu kutoka kwa mstari wa 5 hadi mpaka mwezi wa 7 hapo hivyo Disemba. Sasa tunaenda kuingia kwa kitabu tuweze kuomba mambo kulingana na venye kitabu inaweza kusema. Lakini sasa kabla ya kuingia kwa kitabu niweze kusomea maandiko, ningependa niweze kuombea kwanza we kama mtazamaji wangu, ndio kisha tuende kwa Biblia niweze kuhubiria venye Biblia inasema, uweze kujifundisha neno kutoka kwa hii Biblia.
Yes. Hapo sasa, hapo sawa, hapo sawa.
Mtazamaji wangu, ningependa tufunge macho tuweze kuomba. Tufunge macho na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa vile sisi ni watenda dhambi sana. Sisi ni wale watu wabaya sana. Sisi ni wale watu wenye tumefanya mambo makubwa sana. Sisi ni wale watu wenye tumepika hata watu bila makosa. Sisi ni wale watu wenye tumeroka kwa nyumba za watu na vifaranga usiku. Sisi ni wale watu wenye tumeiba vitu mingi sana. Hata mimi upande mimi hata kuna siku nakumbuka niliweza kuiba mboga kwa sufuria, nikaweza kukula mboga kwa sufuria, wakanishika wakanipiga ngumi ingine kubwa sana. Huku wakaweza kunipiga ngumi ingine sasa kubwa sana mpaka mimi nikalia nikasema tu ui. Alafu sasa kwa hayo machache tumeomba, amen. Sasa mtazamaji, ningependa uweze kuteka masikio zako vizuri sana, uweze kuteka sikio yako vizuri sana, uweze kusikia neno kutoka kwa Biblia. Nataka kukuhubiria leo neno kutoka kwa Biblia, uweze kusikiza neno kutoka kwa Biblia. Unaweza kuwa wewe ni neno kutoka kwa Biblia. Unaweza kuwa wewe ni mlevi, na wewe venye ni mlevi hivyo kwa miaka mingi sana wewe umelewa kwa miaka mingi sana, wewe ni mlevi, lakini sasa ni vizuri unaweza kuwa unalewa, lakini pati ikifika ka siku kama ka Jumapili tu peke yake, hiyo siku usiende ukakunywa, unaenda kwa kanisani unashiriki kidogo, unaona. Hiyo sasa ndio Mungu anapendanga vitu kama hizo, unaona. Na watu wenye muko na mabeshte zenu, unaweza tembea na ule beshte mwenye ana at least beshte mwenye anaweza kukuambia teo, ati mwenzangu tumelewa sana kwa muda mrefu mimi na wewe, kama tunaweza chukua siku moja alafu tuende kwa kanisani tuweze kusikia neno la Mungu kidogo, hapo hivyo itakuwa aje?
Yes.
Unaona, mnachatiliana kidogo, mnaenda kwa kanisani mnashiriki, unaona.
Hapo sasa, hapo sawa, hapo sawa.
Sasa wewe unaweza jifanya tu oh, wewe ni mlevi, ati oh, wewe huwezi enda kanisani, ati oh, sijui wewe ati ni mlevi, watu ati ukienda kwa kanisani utaaibika, utafanya aje? Hiyo nayo hapana. Hiyo wewe enda tu kanisani, hata kama wewe ni mlevi, hata kama wewe ni mtu unakunywa, ama ni wewe ni mtu unakaaje, Mungu anapendanga kila mtu, unaona. Na nyinyi wahubiri, mlevi akikuja kanisani usianze kuhubiria tu, oh, tulikuwa tunaenda tu kanisani vizuri, tulikuwa tunaendelea na mambo ya kanisani tu vizuri. Ati kunaona kuna ati roho inaniambia tunaona kuna watu wameingia hapa kanisani na hao watu wananuka vibaya sana, ningependa waweze kuondoka kwa kanisani. Hapana, mlevi kama amekuja ameingia kanisani na anataka kusikiza neno la Mungu, unaweza chukua huyo mlevi kisha ukaanza kumpea advice pole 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 pole, unaanza kumwambia tu oh, siku fulani, unaanza kama kwa mfano kumwatitia, unamwambia ti siku fulani tunaenda mahali fulani. Sasa kama wewe ni mlevi usikunywe sana, unaona. Usikunywe hiyo siku, usikunywe. Ama naanza kumpea advice, kumwambia siku kama ya Jumapili usiende kulewa, enda kanisani, unaona. Unampea tu advice kama hizo tu. Ama unamwambia kama kukunywa si mbaya, lakini sasa kukunywa mpaka uanguke kwa njia, hiyo ndio mbaya, unaona. Mtu anaweza kunywa pombe, lakini sasa unabakisha akili kidogo ya kukupeleka nyumbani, si ati ukunywe mpaka uchanganyikiwe, mpaka uanguke tu kwa barabara uibiwe pesa, hiyo si mbaya. Lakini sasa ni vizuri kama wewe ni mlevi, wewe ni mkunywaji, unakunywanga, unaweza kunywa lakini uende kanisani juu Siku sasa hizi zenye tunaishi saa hizi ni siku zenye siko tu hivi hivi. Kesho unaweza kufa alafu ukashindwa mtu mwenye atakusika. Juu walevi hawananga kanisa, unaona? Walevi hawana kanisa, nani atakusika? Ama watu wenye wako nyuma, watu wenye wamebaki nyuma wahangaike sana kulipa makanisa ndio siweze kukusika. Siku hizi makanisa kama ni kukomboa tu kanisa ikuje ikusike, ni pesa mingi sana, ni kitu karibu hata 100,000 hivi. Ni pesa mingi sana. Sasa utakuwa umeumiza watu wako. Watu wako sasa waache kukulisha watu kwa matanga yako, ama waache kununulia sanduku mzuri, wanaenda kulipa ati pasta ndiye akuja akusike, unaona?
Yes.
Hiyo ni vibaya sana. Na walevi kama wameamua ati usio wakusika ati wewe ni mtu wao, wataweza kukuchukua tu na wanakutupa tu venye wanatupanga tu, lakini wanakuacha.
Hapo sasa, hapo sawa, hapo sawa.
Sasa ni vizuri kama wewe ni mlevi unaingia kanisani unasikia neno la Mungu kidogo. Sasa hapa hivi tunaenda kuingia kwa Biblia, tunaenda kusoma Biblia kulingana na venye mambo imeandikwa hapo hivi, kulingana venye andiko imeandikwa hapa hivi kwa Biblia. Ndio tunaenda kusoma moja kwa moja tuweze kuelewa 1 2 3 mpaka kwa mwenyewe mpaka kwa mwanzo hapo hivyo, mambo kutoka kwa sufuria. Sasa tunaenda kuomba, tunaenda kusikia neno kutoka kwa mstari. Tunaenda kusoma Ruben mstari wa 7 hadi mwanzo mpaka 9 hapo penyewe. Sasa tunaenda kuomba. Tunaenda kusoma Biblia sasa, Ruben mstari wa 7 hadi hapo. Sasa tunaendelea kwa mambo kulingana na hii Biblia venye nasoma hapa hivi kando ya Biblia. Sasa tunaenda kusoma venye Biblia kulingana venye Ruben aliweza kuambiwa na Ruben venye aliweza kukua, Ruben venye aliweza kukua. Sasa Ruben, basi Ruben 27 hadi mstari wa 7 inasema Ruben aliweza kupanga safari akiweza kuenda upande wa Ushako. Yaani Ruben alikuwa anaishi Nairobi. Wakati Ruben alikuwa anaishi Nairobi, hasa kuna siku aliweza kupanga safari akienda Ushako. Wacha tuendelee, tunaendelea na Biblia, tunaendelea. Wakati Ruben aliweza kufika Ushako, aliweza kukutana na mama yake na Ainda na Lubao. Kumbe Ruben venye alifika Ushako, aliweza kukutana na mama yake na Lubao wakiwa wamemngoja kwa stage pale Chimoi, unaona? Tunaendelea na story. Waliweza kukutania Ruben kisha wakaweza kumwakania vizuri, kisha wakaweza kuchukua pikipiki wakaweza kumfikisha nyumbani. Yaani kumbe waliweza kuchukua pikipiki kwa stage, wakalipa mtu wa pikipiki, na Ruben ametoka Ushako. Ruben hawezi lipa pikipiki. Wakalipa mtu wa pikipiki, mtu wa pikipiki akabeba vitu zenye Ruben alikuwa amekuja nazo, kisha hizo vitu wakaenda nazo mpaka wakamfikisha Ruben Ushako kwa boma yao kwa kina Ruben pale. Sasa tunaendelea na story. Wakati waliweza kufikisha Ruben kule kwao Ushako, Ruben kumbe alikuwa amekuja matata.
Yes. Hapo sasa, hapo sawa,
Yaani kumbe Ruben alikuwa ametoka Ushako amejifanya kuwa mtu mzuri, na kumbe yeye alikuwa amekuja matata kule kwao kuko nyumbani.
hapo sawa.
Sasa tunaenda kuendelea. Wakati tu na ambapo Ruben aliweza kuwa amefika kwao Ushako, aliweza kuangalia shamba waliweza kukawa, lakini wamekawa shamba kidogo. Yaani kumbe Ruben yeye alikuwa anaenda nyumbani Ushako kwao kulingana na alikuwa amesikia ati kwao Ushako wamekawa shamba. Sasa kumbe venye walikuwa wamekawa shamba, kuna mtu alikuwa amemuibia siri, amesema Ruben, kwenu wamekawa shamba, lakini sasa wewe wamekawa shamba kidogo. Sasa Ruben alikuwa anaenda kule Ushako kuweza kuangalia shamba yake, walimpea shamba kiasi gani. Sasa amejifanya kuwa mtu mzuri. Sasa hii Biblia inamaanisha ati kuna mtu anaweza ajifanya ati yeye ni mtu mzuri kwako, kumbe huyo mtu ako na mambo yake. Uone kumbe yeye ndiye anachukua vitina kwako akipelekea kule, akitoa kule, akitoa kule, akirudisha huko. Sasa ni mtu kama huyu, wacha nikupee for example, ni mtu kama huyu.
Mtu anaweza kuja kwako akwambie mimi ni mtu mzuri kabisa, mimi siwezi toa kitu kwako, kitu kwako nikipelekea ule. Kumbe wakasema kwambia wewe hivyo, kumbe pia akifika huko tena anasema hivyo tu tena, anapeleka sasa, anatoa story kwako akipeleka kule, akitoa kule akipeleka akirudisha kwako. Sasa tunaendelea na ile story ya Ruben, mahali penye alifikia, mahali penye aliweza nini kuangalia shamba yake ni kidogo. Ruben aliweza kuuliza ni wakina nani waliweza kuhusika kwa mambo ya shamba kisha wakaweza kunipea shamba kidogo. Yaani Ruben kumbe alifika huko akaweza kuuliza ni wakina nani waliweza kuhusika na hii mambo ya kukawa shamba mpaka wakanipea shamba kidogo, kwani hao watu tulikuwa tumekosana nao ama hapana? Sasa Ruben alikuwa anaulizia kitu kama hiyo, alikuwa anaulizia wakubwa wa nini mama zake na Ainda na Lubao, walikuwa anaulizia Lubao mambo kama hiyo. Mama yake kisha akaweza kujibu, akaweza kusema Ruben akaweza kusema ati Ruben ni mtoto mdogo sana, Ruben hawezi pata shamba kubwa. Ati yani Ruben kumbe yeye alikuwa kwao, kumbe Ruben kwao alikuwa kitinda mimba, na kitinda mimba hawapatangi shamba kubwa. Kumbe hiyo ndio yenye iliweza kuchangia Ruben akaweza kupata ni shamba kidogo. Sasa Mungu abariki hiyo andiko. Sasa mambo na Biblia tumemalizana na mambo na Biblia. Tunaenda kukuatitia sasa ka story sasa kuhusiana na Ruben. Anti hii Biblia inasema Ruben alikuwa mtu mwenye alikuwa anakaa Nairobi. Sasa wakati wenye alikuwa anakaa Nairobi, siku moja Ruben akaweza kupanga safari akienda kwao Ushako. Kumbe Ruben kuna mtu alikuwa amemuibia siri, amemwambia Ruben, kwenu wamekawa shamba, lakini sasa wewe wamekukawa shamba kidogo sana. Sasa hebu panga tu safari kuja uangalie kale kashamba kenye wamekupea.
Yes.
Sasa Ruben akaweza kupanga safari siku moja akielekea kwao Ushako.
Hapo sasa, hapo sawa, hapo sawa.
Wakati alipanga safari akielekea kwao Ushako, akaweza kukutana pale kwa stage pale Chimoi. Lubao na mama yake na Ainda walikuwa wamemngojea pale kwa stage. Ruben hata kumbe hakukuwa na pesa za kulipa mtu wa pikipiki aweze kumbeba. Ruben ni mtu mwenye alikuwa amekuja tu msoto hivyo. Sasa unajua kwa kutoka kwa stage mpaka nini nyumbani kule kwa Mbu ilikuwa ni distance ingine mrefu sana. Sasa ni mahali penye nafaa upande pikipiki. Sasa kumbe Ruben hakukuwa na kitu ka kulipa mtu wa pikipiki. Sasa ikabidi wazazi wake na wakina Ainda na Lubao waweze kuita mtu wa pikipiki wamlipe pesa apeleke vitu zenye Ruben ametembea nazo Ushako. Sasa wakati kumbe Ruben aliweza kufika Ushako, wakati Ruben alifika Ushako, Ruben alienda tu straight mpaka kwa shamba yenye walikuwa wamemkawa. Aliweza kuulizia mama yake shamba yenye waliweza kunikatia mimi ilikuwa hiyo shamba iko wapi? Sasa wakaweza kuonyesha Ruben shamba yenye walikuwa wamemkawa. Sasa wakati walimuonyesha shamba yenye walikuwa wamemkawa, Ruben akaweza kulalamika akasema, tina mbona mimi umeweza kunikawa kashamba kadogo na Ainda mbona umempea shamba kubwa? Mama yake na hao watu wenye waliweza kukawa shamba wakaweza kuitwa. Wakati waliitwa wakaweza kusema ati Ainda amepewa shamba kubwa kwa vile Ainda yeye ni mkubwa kwako na kitinda mimba hafai kupata shamba kubwa. Sasa hiyo ndio maana, kumbe hiyo ndio kitu yenye iliweza kushuhudia sana, kuchangia sana mahali pakubwa. Sasa ndio Ruben akaweza kupata shamba kubwa. Kumbe huyo mtu mwenye aliweza kuambia Ruben ni story kama hiyo alikuwa tu ni nani ambaye alikuwa anataka ni kama alikuwa anatani Ruben akitoka Ushako, akitoka Nairobi aende Ushako, aende apikane huko vita, aweze kupika Ainda vibaya sana, aumisa Ainda. Kumbe Ruben yeye ni mtu ameokoka. Sasa wakati alifika huko hata yeye hakuhusikana na matata. Yeye aliweza kuulizia tu shamba yenye mlinikawa iko wapi na ni nani aliweza kukawa. Akaweza kumhatitia akasema mtu mwenye aliweza kukawa hii shamba alikuwa mtu fulani, na ndio na ile kitu yenye ilifanya akaweza kufanya hivi ilikuwa hii na hii na hii na hii na hii na hii. Ni Biblia inasema, si mimi ninasema, ni Biblia inasema.
Kama pia uko hapo hivyo na kitabu ya Biblia unaweza soma kidogo ndio tuweze kuenda pamoja na wewe. Unaweza tafuta Ruben mstari wa 7 hadi penyewe mpaka kwa jikoni. Unaweza soma hiyo mstari, utapata kuna maandiko pale. Story Biblia imekuelezea story ya Ruben vizuri, imekuambia Ruben mpaka venye alikuwa, venye alienda, venye kulikuwa, venye kulienda.
Yes. Hapo sasa, hapo sawa, hapo sawa.
Sasa mtazamaji, kufikia hapo hivyo mimi sina mengi ya kukuambia, but kama unataka kuongea na mimi direct ama unataka kuponga na mimi direct ama unataka maybe unataka nikuombea ama uko na kasataka unataka kutoa, kuna ile namba iko kwa screen, unaweza pika ile namba yenye iko kwa screen itakuleta direct mpaka kwangu. Hiyo haiendangi mpaka kwa management. Hiyo iendangi mpaka kwa management. Ama pia wewe unaweza kuwa wewe ni msanii kama mimi na ungependa pia wewe ungependa tufanye collab comedy na wewe. Pia mimi niko tu hiyo namba ukipiga inaendanga tu straight mpaka kwangu, haiendangi management. Unaweza pika hiyo namba kisha tukakuja tukakaa mahali pamoja tukatoa kitu safi. Na mimi ni mtu mwenye nahusika na comedy, nahusika na music, nahusika na vitu mingi sana. Mimi ni mtu kama producer, mimi ndio huwa na produce hizi video, mimi ndio huwa nakaa kwa kompyuta na mix hizo vitu, unaona. Ni hayo tu machache na mbarikiwe.